Of the 34 streams in Kariobangi.
Baraza la Magavana limeibua wasiwasi kuhusiana na usimamizi wa bima ya afya ya jamii, likishtumu Wizara ya Afya kwa kujaribu kudhibiti kwa karibu majukumu ambayo yamegatuliwa. Wakizungumza katika kongamano lililofanyika Naivasha, magavana wamelalamikia kucheleweshwa kwa malipo ya huduma za matibabu ya SHA na deni katika hospitali za umma sasa likiwa shilingi bilioni 32, deni ambalo limelemaza uendeshaji wa hospitali hizo. Magavana pia wanataka wizara kuweka mfumo wa rufaa kwa madai halali ambayo mara kwa mara hukataliwa na SHA. Wakati huo huo, wametaka vituo vya afya vya ngazi ya pili na ya tatu kuruhusiwa kutoa huduma za uzazi kwa kinamama wajawazito.
Facilities at level 3 and 2. If these issues are not going to be addressed in the next summit, I think then we should pull out of SHA.
If you don't allow normal deliveries to happen in those level 2s and 3s, you're actually asking mamas to be taken hundreds of kilometers to where there's a level 4, and in the process, you're actually losing lives.
So we are now dependent solely on one person to make a decision, or maybe it's a team of people who make a decision. And if that is going to be the case, if a rejection is going to be done across the board, then there's no way of us being able to appeal any of this.
Masaa ni ya safari.